Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 27 ukianzia pale unakutana na habari ambayo inamuhusu Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Lakini kuna kitu kizuri ambacho nataka tupate kujifunza pale wakati ambapo Petro anamuuliza Yesu Kristo, tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Na jibu la Yesu linakuwa, yeye aliyeacha vitu vyote akanifuata mimi, anasema atapata uzima wa milele na atapata mara mia katika ulimwengu huu wa sasa. Nisikilize, dunia ina uwezo wa kumpa mtu mali, dunia ina uwezo wa kumpa mtu fedha, dunia ina uwezo wa kumpa mtu nyumba. Kila anachokihitaji mtu kwenye maisha haya, ulimwengu au dunia ina uwezo wa kumpa. Lakini ninataka nikuhakikishie, dunia haina uwezo wa kumpa mtu uzima wa milele. Huo uzima wa milele unapatikana ndani ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani au Mungu alipomtuma mwanawe duniani, jambo la kwanza ilikuwa ni kumhakikishia mwanadamu anapata kitu cha thamani kuliko mali, kitu cha thamani kuliko fedha, kitu cha thamani kuliko nyumba, kwa sababu vitu hivi vingine vyote dunia ina uwezo wa kumpa mtu, lakini dunia haina uwezo wa kumpa mwanadamu uzima wa milele. Kwa hiyo kipaumbele cha Mungu kilikuwa ni kuhakikisha kwanza mwanadamu anapata uzima wa milele. Akiisha kupata uzima wa milele ndani ya ule wokovu aliyoupata ambao umemletea uzima wa milele, atapata magari tena, atapata nyumba, atapata mke, atapata watoto, atapata kila kitu anachokihitaji katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini kumbuka, ulimwengu wa sasa unaweza ukakupa kila kitu, lakini hauwezi kukupa uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo Mungu alipokuja duniani kwa njia ya Yesu Kristo mwanaye, alikuja kumletea mwanadamu kitu kilicho cha thamani kuliko chochote ambacho dunia inaweza ikampa. Mtu wa Mungu, unaweza ukapata kila kitu katika ulimwengu huu ambavyo ulimwengu unaweza ukakupa, lakini ukikosa uzima wa milele ambao unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, umekosa kitu cha thamani kuliko fedha, umepoteza kitu cha thamani kuliko gari na nyumba, umepoteza kitu cha thamani kuliko ambacho dunia ina uwezo wa kukupa. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye mwenye kukuhakikishia uzima wa sasa na uzima wa milele. Na ukimpokea Yesu Kristo haujapoteza, kwa sababu unapokea dabo mara mia katika ulimwengu huu na una uhakika wa uzima wa milele. Maanake una uhakika wa hatima ya maisha yako ya kesho ya umilele ambayo yapo ndani ya kumwamini Yesu Kristo peke yake. Mungu wangu akubariki sana. Nimetamani nipate kushare na wewe huu ujumbe ambao Mungu ameweka moyoni mwangu. Ujue ya kwamba Mungu anakupenda na upendo wake ameufunua ndani ya Yesu Kristo mwana wake. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. In Jesus name, amen.